Msiba huu ungekuwa wa kwetu sisi wasafirishaji, kwa sababu mzee Hans katika sekta hii ya usafirishaji ni icon ambaye tutamkumbuka daima. Amefanya mengi sana makubwa. Hata niwahakikishie, wakati wa ugumu kabisa wa awamu ya sita, ambapo kila awamu ya tano kila mtu alikuwa anaogopa kuongea, Hans Poppe alisimama firm, alisimamia ukweli, alisimamia anachokiamini na alituongoza kuyasimamia au kukumbusha haki zetu za msingi. Kwenye hilo la kusimamia ukweli, kusimamia zile fikra zake, alituongoza vizuri sana. Kwa hiyo msiba huu wenzetu wa Simba mmeuhandle vizuri sana. Huu ni msiba wa kitaifa kwangu mimi. Mimi wakati naingia TATOA, mzee Hans Poppe ndiye alinipokea, aliniachia nafasi yake, alinifundisha mambo mengi sana. Moja ya kubwa alilonifundisha ni engagement na media. Kwa hiyo na mimi naona pia wanahabari wengi wenu hapa ni kwa sababu Hans Poppe alidili na nyinyi vizuri sana katika uhai wake na katika maisha yake.
Nishasaidia watu zaidi ya 2000 na shasaidia watu zaidi ya 2000 na wengine bado tunao, na vituo vitatu, Kigamboni viwili na Mwanza kimoja. Na nachoweza kusema tu kwa ufupi, Mzee Zakaria ni almasi ambayo imerudi tena ardhini. Moyo wake ni wa kipekee sana. Ni wanadamu wachache ambao wamejaliwa moyo kama huu. Na hapa mnaowaona mbele yenu ni moja ya vijana ambao walikuwa wakidharaulika mitaani, wakiitwa majina mabaya, lakini wamerecover na wana muonekano mzuri sana. Kama kuna baraka zozote ambazo nitazipata kwenye kazi hii, na mimi mpaka kifo changu, naomba nusu ya baraka ziende kwa mzee wangu na familia yake. Asante.
Nami pia kwa kuongezea kidogo kwa sekunde chache, ningependa kuwapa moyo watu wote ambao wameguswa na msiba wa ndugu yetu Zakaria Hans Poppe, na hasa katika familia. Nyakati zote msijione kama watu ambao mko peke yenu. Taifa zima na watu wengi sana ambao maisha yao yameguswa na baba yenu. Kwa vijana, mimi naongelea sana wadogo zangu kwamba nyie watoto, baba yenu amegusa maisha ya watu wengi sana. Hapa imesema kwamba mzee alienda kumchukua kakake ambaye alikuwa babake ambaye alikuwa yupo mochwari Uganda. Sasa zaidi baba Zakaria Hans Poppe aliwasaidia watu ambao walikuwa ni wafu ambao wanatembea barabarani na kuwarejesha katika maisha. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana, na Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi. Amen.